Ni kifaa ambacho kimeibua hisia mbalimbali mtandaoni. Kifaa ambacho kinasemekana kina uwezo wa kujulisha iwapo wewe ndiye baba au mama halisi wa mtoto kwa bei nafuu bila ya kwenda hospitalini. Kwa upande wake, serikali kupitia bodi ya dawa na sumu ilitoa taarifa na kuwaonya Wakenya kuwa kifaa hicho hakijaruhusiwa kuuzwa nchini, huku ikihimiza watu kutoa taarifa kuhusu yeyote anayekiuza. Baadhi ya Wakenya hasa wanawake wameonekana kuunga mkono matumizi ya kifaa hicho, wakisema kitarejesha uaminifu katika ndoa.
Mi naona iko tu sawa na tena haiko sawa vile juu itaharibu ndoa za watu wengi. Na tena like ni za aji watu wasirely just on it, wanaweza enda hosi pia kuthibitisha ukweli zaidi.
Afadhali ujue ukweli, ujue tu hata kama inakuuma, but kuliko uko tu kwa giza like hujui kitu ili happen.
Nakubali watu watumie hiyo, watu waende DNA. Hiyo yenye inanunuliwa hapo kwa chemistry. Watu wanunue wafanye ili it is good if all the parents wanajua mtoto ni wao ama si wao.
Lakini baadhi ya wanaume wanasema ni njia nafuu ya kumaliza shaka katika malezi.
Mimi kwa maoni yangu kuhusu hii DNA naweza sema ni fiti. Kitu ya kwanza, unajua sisi kama sisi bado ni wazazi, eh? Na unapata kwa hiyo shughuli unalea watoi bado si wako. Unajua pia kujijua. Kozi hii ingine ya gava ina nini na nini ya maosi damu, unajua hiyo ni pesa mingi. Hii ni kitu tuna afford si wo na si wote.
Hata ni mzuri sana juu kuna vile unajua, kuna vile siku hizi unakuja unawapata wamama siku hizi unafichwa, unajua hujui ni nini, lakini wakati umeangalia na hiyo kitu unajua kweli huyu mtoto si wako ama ni wako.
Baadhi ya Wakenya mtandaoni wakiwemo wanasiasa walitoa tahadhari kwa wananchi wakisema kuwa utumizi wa kifaa hicho una gharama nafuu, lakini unafuu wake unaweza kuwa ghali mno, kwani kina uwezo wa kuvunja ndoa nyingi na kuvuruga familia.
Inaweza letwa watu wanunue, maybe hata mama aliolewa hata hajui mtoto kama ni wa huyu, na huyo bwana akijua huyu mtoto si wake atawatoka ama italeta vifo.
Martin Mwangi, NTV.